Yenyi wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Wanachama wa muungano wa walimu KUPPET tawi la kaunti ya Vihiga wametishia kuanzisha mchakato wa kuwaondoa ofisini viongozi wa kitaifa wa KUPPET iwapo watakubali kusitisha mgomo kama walivyofanya wenzao wa KNUT hapo jana. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KUPPET tawi la Vihiga Sabala Inyeni, walimu hao wanasema kwamba matakwa walioibua yana uzito na kwamba hawatarejea kazini kwa mazungumzo tu, ila wanaitaka tume ya TSC miongoni mwa washikadau wengine kuanzia au kuangazia maswala walioibua.
The Teacher Service Commission has taken us for a ride for a very long period of time, and this time we have said enough is enough. Enough is enough. The teachers who have been employed under JSS on internship, we are saying internship must come to an end. It must come to an end. And we want to send a strong message to the National Office of KUPPET. Yesterday we were in our meeting and we have information, some of them have been compromised. We had to push through this strike because some of them wanted to have this strike cancelled the way our counterparts in KNUT have done. We want to tell the national chairman, Omoko Milemba, we want to tell the Secretary General, Makelo Misori, and your National Executive Board, if you call off this strike, we shall come for you. If you call off this strike, we shall occupy. If you call off this strike, we shall impeach you. We have a problem with our medical cover, which is provided by the employer. This medical cover must be improved. It must be done what? It must be done what? We don't want teachers to die in hospitals. Some of them are making endless phone calls because they cannot be treated.
Na mtazamaji, kumbuka.